Jambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu kutoka kwetu hapa DW24 TV, na utaratibu wetu ni ule ule, msomaji wako ambaye nakusogezea taarifa kutokea pande zote nne za dunia. Kutokea Urusi niko na taarifa ambayo inahusu nyuklia kadhaa tayari zimeshapelekwa mipakani. Niko na taarifa kutokea Marekani, bado haijapata uthibitisho wa vyombo ambavyo imevitungua ni vya ujasusi ama ni vya aina gani. China yataka mkataba wa nyuklia wa Irani kushughulikiwa haraka, lakini pia watu wanne wakamatwa kwa mauaji ya rais wa Haiti. Serikali ya Marekani imesema kwamba mpaka sasa haina uthibitisho kwamba vyombo vinne vilivyotunguliwa angani wiki iliyopita katika anga la Amerika Kaskazini vilikuwa na uhusiano na China ama programu yoyote ya ujasusi ya taifa la nje. Wapelelezi wa Marekani mpaka sasa hawajaona ishara yoyote ama kitu chochote kinachoonyesha mahususi wazo kwamba vyombo hivyo vitatu vilikuwa ni sehemu ya ujasusi wa China ama juhudi zozote za ujasusi, alisema msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby. China imeendelea kudai kwamba puto lililokosea njia lilikuwa likikusanya taarifa za hali ya hewa na kusukumwa na upepo mpaka kuvuka Marekani kimakosa. Lakini maafisa wa Marekani wamesema wamepata vipande vyake na kuhitimisha kwamba lilikuwa katika uchunguzi wa hali ya juu katika kambi za jeshi la Marekani. Tukiendelea kubaki nchini Marekani, niko na taarifa ambayo inahusu maafisa wa serikali kuu ya Marekani kuwakamata wanaume wanne jimboni Florida wakihusishwa na mauaji ya Julai 2021 ya rais wa Haiti Bwana Jovenel Moise, na kufanya idadi ya washukiwa kuwa ni 11 ndani ya Marekani wanaoshutumiwa kupanga tukio hilo la mauaji. Kufuatia ukamatwaji huo, baraza la mahakama la Florida imerejesha hati ya mashtaka kwa watu wote 11 sambamba na mashtaka mbalimbali yanahusiana na mauaji ya Moise akiwa nyumbani kwake katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, hapo Julai 7 mwaka 2021. Mke wa rais huyo wa zamani alifyatuliwa risasi mara kadhaa lakini alipona. Lakini Lapointe, mwanasheria wa mahakama ya wilaya ya kusini mwa Florida, alitangaza katika mkutano wa wanahabari kwamba watuhumiwa wanne wamekamatwa Jumanne ya jana. Aliwatambulisha kwa majina yao kuwa ni Edgar Spretes Otis, raia wa Colombia na mkazi wa kudumu wa Marekani, Antonia Itriago, mfanyabiashara wa Colombia na mkazi wa kudumu wa Marekani, Walter, raia wa Marekani anayetokea Ecuador na kuishi Florida, na Frederick Begum, raia wa Marekani. Kutokea China, taarifa zinasema kwamba rais wa nchi hiyo ametoa mwito wa kufanyika utatuzi wa mapema na sahihi kuhusu suala la nyuklia ya Irani, huku akielezea kuunga mkono jamhuri hiyo ya Kiislamu katika kusimamia haki na maslahi yake. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha China kinasema, China itaendelea kushiriki kwa kujenga mazungumzo ya kuanzisha makubaliano ya kutekeleza nyuklia ya Irani, na rais huyo alimwambia rais wa Irani Bwana Ebrahim Raisi katika mazungumzo yao mjini Beijing. Makubaliano hayo ya nyuklia ya mwaka 2015 yanathibitisha mpango wa uzalishaji uranium wa Irani kuwa vigumu kutengeneza silaha za nyuklia kwa kubadilishana kwa kuondolewa vikwazo vya kimataifa. Irani imesema imekuwa ikiendeleza zaidi nguvu ya nyuklia kwa njia ya amani, lakini 2018 aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliachana na makubaliano hayo kwa kusema imefanyia mengi kuzuia shughuli za Irani za nyuklia na kuiwekea vikwazo. Taarifa ya mwisho unayofungua kurasa leo inatokea taifa la Urusi. Tayari wanajeshi na vifaru kadhaa, huku nyuklia zikiwa za kutosha, tayari zimeshasogea mipakani kwa ajili ya kuendelea kujilinda na kukaa tayari kwa ajili ya mapambano. Tunafahamu sasa hivi Urusi na Ukraine bado vita vinaendelea, huku Ukraine ikipata majanga ya kutosha. Maswali yamekuwa mengi sana. Je, Urusi inajiandaa kupeleka nyuklia hizi kwa ajili ya kupambana na nani? Taarifa zote zitakujia hapa kwetu. Cha msingi ni kuendelea kubaki na sisi, kutufuatilia kwa ajili ya kupata updates mpya kabisa. Mwisho wa taarifa zetu kutoka kwetu hapa DW24 TV, lakini asante sana kwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24tvnews.com. Asante sana.